Karibu mtazamaji katika kipindi cha Kodi na Maendeleo kinacholetwa kwenu na Mamlaka ya Mapato Tanzania. Jina langu naitwa Rachel Mkundai. Leo tupo katika chuo cha kodi pamoja na wanafunzi kutoka shule mbalimbali za sekondari za jijini Dar es Salaam. Mada yetu ya leo ni risiti na utunzaji wa kumbukumbu. Vilabu vya kodi katika shule za sekondari hukutana mara kwa mara ili kujadili masuala mbalimbali yanayohusiana na kodi. Karibu ungane nasi tusikie wanafunzi wanafahamu nini katika mada yetu ya leo inayosema risiti na utunzaji wa kumbukumbu.
Asante sana ndugu mwongozaji wa kipindi kutoka ofisi ya TRA. Kama mada ilivyoainishwa hapo mwanzo, tutakuwepo tunaendesha mjadala huu kwa njia ya mahojiano, lakini kabla ya yote tuna meza kuu pamoja na walimu kutoka sehemu tofauti na maafisa wa TRA, na wahusika wakuu watakuwa wanafunzi kutoka shule za sekondari kutoka jijini Dar es Salaam. Lakini kikubwa zaidi ambacho kiko hapa, kwanza kabisa tuanze na utambulisho. Kwa jina naitwa Musa Kalinga, nitakuwa mmoja wa waendesha mjadala hapa kati, hapa meza kuu. Nipo kidato cha sita kutoka shule ya sekondari ya Azania. Baada hapo utasikia waendesha mjadala wenzangu kwa utambulisho na tutafuata utaratibu uliopangwa. Karibu sana.
Kwa jina naitwa Judith Oswald, natoka shule ya wasichana Kisutu Sekondari.
Kwa jina naitwa Hassan Nasib, natoka shule ya sekondari Azania.
Kwa jina naitwa Ndaila Robert, nasoma shule ya sekondari ya wasichana Kisutu.
Kwa majina naitwa Adamson Richard Nsimba kutoka St. Joseph Cathedral High School.
Asante sana. Niwakaribishe tena katika mjadala huu ambao utahusisha mahojiano kupitia shule tofauti, na vile vile ningependa kutambua uwepo wa shule zifuatazo. Ukinunua kwa pamoja. Asante sana, niwakaribishe katika hoja hii pamoja na mjadala huu unaohusisha mahojiano kwa njia ya kuongea. Lakini vile vile tungependa kutambua uwepo wa wanafunzi tofauti kutoka shule za sekondari Dar es Salaam. Nipende kutambua uwepo wa shule ya St. Joseph, uwepo wa shule ya sekondari Migombani, uwepo wa shule ya sekondari ya Azania, uwepo wa shule ya sekondari Tambaza, uwepo wa shule ya sekondari Loyola, uwepo wa shule ya sekondari Kibasila, uwepo wa shule ya sekondari Zawadi, uwepo wa shule ya sekondari Kisutu, uwepo wa shule ya sekondari Ubungo Islamic na uwepo wa shule ya sekondari Ilala. Vile vile napenda kutambua uwepo wa walimu pamoja na walezi wa vilabu mashuleni. Naamini kila mtu anaweza kumtambulisha kama mwanafunzi kutoka shule tofauti. Vile vile napenda kutambua uwepo wa walimu pamoja na walezi wa vilabu mashuleni. Asante. Vile vile ningependa kutambua uwepo wa maafisa kutoka TRA. Asante. Ukiuza, ukinunua, kwa pamoja. Nikukaribishe ndugu mwanafunzi pamoja na mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki katika mjadala maarufu kabisa wa mambo ya usuyo kodi, na wahusika wakuu katika mchangiaji wa mada hii watakuwa wanafunzi. Mada inasema kwamba utoaji wa risiti za kielektroniki pamoja na utunzaji wa kumbukumbu. Moja kwa moja tutaenda kuelezea nini maana ya risiti, kwa nini tunatoa risiti na nini maana ya risiti za kielektroniki. Wachangiaji wakuu mtakuwa ni nyinyi, sisi wanafunzi pamoja na meza kuu tutakuwa tunatoa mwongozo kwa njia ya maswali. Asanteni sana. Twende moja kwa moja kujadili nini maana ya risiti za elektroniki.
Kwa jina naitwa Anasia Urgenes Machange kutoka shule ya sekondari Loyola, kidato cha sita. Risiti za electronic ni risiti zinazotolewa na mashine za kielektronic ambazo zinatokana na mauzo au manunuzi ya bidhaa au huduma. Asante.
Asante. Baada ya kupata maana halisi ya risiti za elektroniki, kama nilivyosema hapo awali kwamba mjadala huu utaongozwa na meza kuu na wachangiaji mtakuwa ni nyinyi, lakini twende kwa mwongozaji wa mjadala mwingine wa pili ambaye atatoa maana halisi za risiti na kuelekeza umati. Asante.
Baada ya kuona nini maana ya risiti, tuangalie risiti za kielektroniki zinakuwaje.
Asante sana meza kuu. Kwa jina naitwa Nixon Nixon kutoka Kibasila High School. Risiti hii pia lazima iwe na namba ya utambulisho wa mashine. Maana yake nini? Ni kwamba mashine zile zina namba. Kwa hiyo kadri unavyokuwa unatoa hii na risiti, lazima ionyeshe namba ya utambulisho wa mashine zile. Lakini pia lazima ionyeshe mtiririko halali wa hizi risiti zinatokaje, kwa sababu risiti inavyotoka inatoka na namba. Kwa hiyo lazima ionyeshe mtiririko halali wa hii risiti imetokaje. Pia lazima ionyeshe jumla, bei na pia ni kiasi gani cha bidhaa au huduma iliyotolewa. Pia katika risiti hii lazima ionyeshe punguzo la bei, marekebisho yaliyofanyika katika hizo bidhaa zilivyonunuliwa. Lakini pia lazima ionyeshe tarehe, kwa sababu unapofanya manunuzi, endapo labda ikutokea tofauti katika hizo risiti yamekosewa, lazima unapokwenda labda kuangalia ilikuwaje, lazima uangalie tarehe husika ya ile bidhaa ambavyo ulinunulia. Kwa hiyo risiti hizi lazima ziwe na vitu hivi. Mwisho kabisa, lazima risiti hii kama alivyotangulia kusema iwe na nembo ya TRA. Ni kitu cha msingi sana risiti hii kuwa na nembo ya TRA kuonyesha uhalali wa risiti hii. Asante sana.
Pamoja na hayo, pia risiti hizi za mashine za kielektroniki zinatakiwa zionyeshe kodi halisi ya matozo ya TRA. Na pia inabidi ionyeshe jina na anwani ya mnunuzi pamoja na jina na anwani ya mtumiaji wa hizo mashine. Ningependa kumkaribisha yoyote mwenye mawazo tofauti na haya au mwenye nyongeza.
Kwa jina naitwa Devota Lois, natokea Loyola High School. Ningependa kuongezea kitu kimoja katika risiti ambayo inaonekana kweli ni halali. Inabidi risiti iwe na neno pale juu risiti halali, na pia chini ya risiti ile lazima kuwe kuna neno risiti halali ili ijulikane kwamba ile risiti ni halali. Asanteni.
Asante. Baada ya kuwasikiliza wachangiaji tofauti katika mada inayohusu risiti zinazotolewa na mashine za kielektroniki, twende moja kwa moja kwa mwongoza mjadala mwingine ambaye atatoa mada tofauti inayohusu masuala ya risiti. Asante sana. Karibu brother.
Kutokana na maelezo yalivyotolewa, pia kuna swali lifuatalo. Je, mteja ambaye ananunua bidhaa asipodai risiti au ankara ya kielektroniki ni kosa?
Asante meza kuu. Kwa jina naitwa Emedi Bakari Lumeme, ni mwanafunzi kutoka shule ya sekondari Tambaza. Kiukweli kabisa mteja anaposhindwa kudai risiti ni kosa kisheria. Ni kosa kivipi? Unaposhindwa kudai risiti au ukadharau kudai risiti ukaona tu ni kitu kidogo, kitu cha kwanza, kosa la kwanza, utakuwa umesababishia taifa hasara, kwa maana hautowezesha kuingia kwa kodi katika serikali. Hilo ni kosa la kwanza. Na endapo kama kodi haitokusanywa, mamlaka wasipopata kodi ya hiyo bidhaa ambayo umeinunua au huduma ambayo umelipia, maana yake utaikosesha taifa pato na utasababisha kuzorota kwa huduma za kijamii na vinginevyo ambavyo vinatolewa na serikali. Kwa hiyo mtu yeyote yule ambaye anaenda kununua bidhaa kisheria anatakiwa adai risiti ili kuiwezesha serikali kupata mapato na kuifanya serikali iwe na nguvu kutoa huduma zake za kijamii na zinginezo. Asanteni.
Asante meza kuu. Kwa jina naitwa Zainabu Idi Isa, ni mwanafunzi kutoka shule ya sekondari Kibasira, niko form 6 eka. Ni kosa kisheria kwa mteja kushindwa kudai risiti halali za kodi, na sheria inamtaka mteja yoyote ambaye ananunua bidhaa au anapata huduma kudai risiti za kodi, kwa sababu risiti hizo humsaidia yeye katika matumizi mengine ambayo labda endapo ile bidhaa ambayo ameinunua atahitaji kuibadilisha. Kwa hiyo atapokuwa na ile risiti itamwezesha yeye kufanikisha hayo ambayo anayahitaji. Lakini kosa hilo linaweza kusababisha huyu mtu ambaye ameshindwa kudai hizo risiti za halali za kielektroniki za kodi kutozwa faini isiyopungua kiasi cha Kitanzania shilingi 30,000, lakini isiyozidi shilingi milioni 1.5 kulingana na mazingira ambayo kosa hilo limefanyika. Hivyo basi, unaponunua bidhaa dai risiti, na unapouza toa risiti. Asanteni.
Kwa jina naitwa Justin Tarimo kutoka Tambaza, mchepuo wa eka. Ndio, ni kosa kisheria ya mteja kununua bidhaa na asipodai risiti. Hii ni kosa ambalo limeidhinishwa na sheria ya kodi ya mwaka 2015 na kupitishwa na sheria ya mwaka wa fedha 2016. Mteja pale ambapo anashindwa kudai risiti aidha kwa kudharau au kwa kutotaka mwenyewe, hii sheria inamtaka mteja alipe kiasi cha 30,000 au kiasi kisichozidi cha 1,500,000. Asanteni.
Baada ya kujua adhabu anayoipata mteja anayefanya kosa la kutodai risiti au ankara ya kielektroniki, tungependa kujua, je, mtumiaji wa mashine asipotumia mashine katika mauzo ni kosa?
Asante meza kuu. Kwa jina ninaitwa Aisha Musa, natoka shule ya sekondari ya wasichana Kisutu. Ningependa kujibu swali lililoulizwa na meza kuu. Ndiyo, ni kosa na kutokana na kosa hilo mtumiaji ama mfanyabiashara atatoa faini ya shilingi milioni 3 isiyopungua hapo na isiyozidi shilingi 4,500,000 kama adhabu.
Asante meza kuu. Kwa jina naitwa Mihinzo Rupia Jafari, ni mwanafunzi kutoka shule ya sekondari Zawadi. Ndiyo, mtumiaji au mfanyabiashara yoyote atakaye kosa kutumia mashine za kielektroniki ni kosa, kwa sababu ataikosesha serikali mapato. Kivipi serikali itakosa mapato yake? Hii ni pale ambapo mnunuzi ananunua bidhaa na pia bidhaa hiyo inatakiwa ilipiwe kodi, na mfanyabiashara asipotoa risiti inamaanisha kodi hiyo haitaifikia serikali au mamlaka ya mapato ya Tanzania, na pia maendeleo ya jamii yatasitishwa kwa sababu fedha hizo hazijafika katika mikono ya serikali. Kwa hiyo mfanyabiashara yoyote anatakiwa atoe risiti. Asipotoa risiti ni kosa, kwa sababu itaonekana kama ameiba au amefuja mali ya serikali kwa kuzitia mfukoni kwa kukwapua mali hiyo ya mnunuzi. Asanteni.
Baada ya kuangalia swali lililopita, tuangalie, je, ni wito gani kwa wananchi wote pamoja na watumiaji wa mashine za kielektroniki?
Kwa jina naitwa Johnson Allen Muganga, mwanafunzi wa St. Joseph Cathedral High School. Wito wangu kwa wafanyabiashara ni bora utoe risiti endapo mfanyabiashara anafanya mauzo ili kuepukana na usumbufu, mojawapo ikiwa nchi kupoteza nguvu kazi au biashara ile kufungwa. Kwa mnunuzi, ni bora udai risiti yako ili kuepukana na usumbufu ambao mojawapo ukiwa ni upotezaji wa muda wako binafsi. Asante.
Tulivyomsikiza pale kaka yetu, tunazidi kusisitiza kwamba kwa mfanyabiashara yoyote yule, unapofanya mauzo au kutoa huduma yoyote, ni bora ukatumia mashine za elektroniki ili kutoa zile risiti. Pamoja na mnunuzi au mtu ambaye anapata ile huduma, ni muhimu, na tunawataka Watanzania wote kudai risiti kama rais wetu alivyosema kwamba ukiuza, ukinunua, kwa pamoja. Asante sana. Katika risiti kuna utunzaji wa kumbukumbu, na sisi tunaenda kutambua nini maana ya kutunza kumbukumbu. Kuna umuhimu gani unapokuwa unatunza zile kumbukumbu kwa mfanyabiashara, kwa serikali, pamoja na mnunuzi au mlengo wa mwisho. Kama nilivyosema hapo awali, huu mjadala utaendeshwa na sisi wenyewe wanafunzi na wachangiaji wakuu ni sisi. Je, nini umuhimu wa kutunza kumbukumbu?
Kwa jina naitwa Salehe Ramadhani Sewando, natokea shule ya sekondari Kibasila, mchepuo wa biashara. Nini maana ya kumbukumbu? Kumbukumbu ni njia ya kuweka kwenye maandishi kiasi cha fedha au mali kilichotumiwa au kupokewa katika shughuli mbalimbali za biashara. Kutokana na sheria ya kodi ya mwaka 2015, kila mfanyabiashara ana wajibu au anawajibika kutunza kumbukumbu za mauzo au za manunuzi. Asanteni.
Kwa jina naitwa Happiness Fidelis Martin, nasoma Ilala Secondary School. Umuhimu wa kutunza kumbukumbu kwa wafanyabiashara humsaidia kupata mikopo kutoka benki na taasisi mbalimbali za fedha. Watu wengi hutumia mikopo kutoka taasisi mbalimbali za fedha kwa ajili ya kuongeza nguvu katika mitaji yao. Kama huwezi kufanya mazungumzo na taasisi hizo kama hujatunza kumbukumbu. Ili uweze kufanya mazungumzo mazuri na taasisi hizo ni lazima uwe umetunza kumbukumbu. Ni wazi kwamba ukitunza kumbukumbu vizuri unafanya mazungumzo yawe rahisi na wadau. Asante.
Asante kutoka meza kuu. Kwa jina naitwa Rajab Abdalla, natokea shule ya Bungo Islamic High School, mchepuo biashara. Faida anazozipata mfanya biashara kutokana na kutunza kumbukumbu za biashara yake. Kwanza, husaidia kuonyesha udhibiti wa fedha taslimu, kwani husaidia kuonyesha ni kiasi gani cha fedha ambacho biashara yake inapaswa kuwa nacho wakati wote, na hurahisisha kujua jinsi gani biashara yake haiwezi kupotea, kiasi kwamba kinaonyesha fedha haziwezi kupotea kiurahisi. Pia husaidia kuonyesha jinsi gani biashara inavyoendelea. Kumbukumbu za biashara zitamfahamisha mfanyabiashara kujua jinsi gani wapi amefikia na wapi amekwama, ili ajue wapi kuna matatizo, wapi afanyie ufumbuzi. Pia huonyesha faida halisi ya biashara yake. Endapo mtu atakuwa na kumbukumbu za biashara yake, zitamsaidia kuonyesha ni kiasi gani ambacho amekipata, kwani atakuwa na mapato yale aliyofanya, mapato aliyoyapata, na atakuwa ana kumbukumbu za matumizi yote aliyofanya. Endapo atachukua mapato aliyopata na kutoa matumizi aliyofanya, atapata faida halisi ya biashara yake. Pia itasaidia katika kupanga mipango ya kiuchumi kutokana na mapato ya ndani. Asante.
Baada ya kufahamu faida pamoja na umuhimu wa kutunza kumbukumbu na maana halisi ya kutunza kumbukumbu, twende moja kwa moja tukaangalie, je, ni mashine gani ambazo zinatumika kutoa risiti hizi za kumbukumbu? Yaani inamaanisha kwamba mashine za electronic, yani electronic fiscal devices. Nini maana ya mashine hizi na je, kuna aina ngapi ambazo zimeidhinishwa na mamlaka ya TRA katika utoaji wa mashine hizi? Asanteni sana. Na ruhusu mikono michache pamoja na wachangiaji kutoka sehemu tofauti ili uweze kutoa nini maana ya mashine hizi. Na bahati nzuri tuna aina za mashine ziko hapa juu ya meza, utakuja kuelezea kwa faida ya watazamaji.
Kwa jina naitwa Yasin J Kipingu, ni mwanafunzi kutoka shule ya sekondari Azania, mchepuo wa biashara. Kuna mfumo mpya wa utunzaji wa kumbukumbu na utoaji wa risiti za kielektroniki. Huu ni mfumo ambao umeanzishwa ili kuleta ufanisi katika utunzaji wa kumbukumbu, lakini pia kuendesha shughuli za kibiashara kama vile ufanyaji wa mauzo, manunuzi pamoja na udhibiti wa biashara. Mfumo huu unatumia mashine. Mashine hizi zipo za aina tatu. Mimi nitakwenda kuelezea mashine ya aina ya kwanza. Mashine hii inajulikana kwa jina la ETR, Electronics Tax Register. Hii ni aina ya mashine ambayo inatumiwa na wafanyabiashara wadogo, hasa wale ambao wanatumia mkono katika utoaji wa risiti zao, pia wakiwemo wale wafanyabiashara ambao wanatembeza bidhaa zao katika sehemu mbalimbali ili kutafuta wateja. Kazi kubwa ya mashine hii ni kutoa risiti, kutunza kumbukumbu pamoja na kumuunganisha mfanyabiashara huyo pamoja na ofisi za kiserikali au Mamlaka ya Mapato Tanzania. Pia mashine hii ina uwezo wa kutuma taarifa au kumbukumbu zote za mauzo yaliyofanyika katika kipindi fulani, iwe kwa siku, mwezi au mwaka, katika Mamlaka ya Mapato ya nchi, I mean TRA.
Kwa jina naitwa Angela Ezra, natokea shule ya sekondari Migombani. Mimi nakwenda kuelezea aina ya pili ya mashine, yaani printer za mashine za kielektroniki za kodi. Mashine hii ni mashine ambayo inatumiwa na wafanyabiashara ambao wao Moja kwa moja wanatumia mfumo wa kompyuta kuweza kutoa ankara za kodi au risiti. Lakini pia wafanyabiashara ambao wanatumia mashine hizi wanaweza kutoa risiti, wanaweza kutunza au kuchapisha ankara za kodi au risiti pale tu ambapo watatoa risiti katika mashine hii, ndipo watakapoiwezesha kompyuta ambayo wanaitumia kuweza kuhifadhi zile kumbukumbu zinazotokana na mauzo ambayo wamefanya.
Kwa jina naitwa Tusekerege Mwakabumbe, nipo hapa kuelezea mashine za alama za kielektroniki za kodi. Kwanza ningependa kuelezea kwamba mashine hizi zinatumia programu maalum ya biashara. Pia mashine hizi zinaunganishwa na kompyuta, hivyo haziwezi kufanya kazi peke yake bila kuunganishwa na kompyuta. Ni lazima kompyuta iwepo ndipo mashine hizi zifanye kazi. Na pia mashine hizi zinafanya kazi ya kuchapisha, invoice. Ndio mfano wa invoice, na katika invoice hii ili iwe halali ni lazima iwe na sahihi. Mashine hizi hapa zimeunganishwa na kompyuta, ila ile kompyuta haina uwezo wa kutunza au kuchapisha taarifa yoyote pasipokuwa na idhini ya mashine yenyewe. Ni lazima mashine iidhinishe ndio taarifa ile ichapishwe au itunzwe.
Kama mtazamaji unaniangalia hivi sasa, huu ni mjadala ambao ulikuwa unaongozwa na wanafunzi kwa njia ya mahojiano. Kwa kufika mwisho, ningependa kuwahimiza wananchi wote kwa ujumla, ewe mwananchi wa kawaida, kwamba unapoenda kununua kitu dai risiti, na unapoenda kutoa, na mfanyabiashara yote anapokuwa anafanya huduma yoyote, aidha anapofanya mauzo, tumia mashine za elektroniki kutoa risiti. Ukinunua kwa pamoja.
Mtazamaji, tumefikia mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo. Ni matumaini yangu umejifunza mengi kuhusu risiti na utunzaji wa kumbukumbu katika biashara. Mamlaka ya Mapato Tanzania tunasisitiza, ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti. Kwa pamoja tunajenga taifa letu. Nikualike tena katika kipindi kingine na wakati na siku kama ya leo. Naitwa Rachel Mkundai, asanteni sana.
Kama kujenga tutajenga wenyewe, taifa letu wenyewe, wafanya biashara, mashine zetu wenyewe. EFD, Electronic Fiscal Device, ni mashine za risiti za kielektroniki, hurahisisha kazi yako, hutunza kumbukumbu zako. Ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti, kulipa kodi kwa hiari ndo uzalendo. Tujenge nchi yetu kwa maendeleo yetu.